Subscribe Masjid Zainab TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه طيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tena kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea kukumbushana yale ambayo tunadhani yatatupa manufaa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man aftara saiman aftarahu Allahu min thimari aljanna, atakayemfuturisha yule mtu ambaye amefunga, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi aftarahu Allahu min thimari aljanna, Allah atamfuturisha katika matunda ya peponi. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena, idha aftara ahadukum falyaftir ala tamr fa in lam yajid falyaftir ala ma fa innahu at-tahur. Atakapotaka kufuturu mmoja wenu afuturu tende kama akapata tende, na ikatokea kuwa amekosa tende, basi afuturu maji, kwa hakika maji ni masafi na yana afya. Shida moja tuliyoipata sisi Waislamu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ni tafsiri ya futari. Na tukisema ule ukweli, hatuna yeyote ya kumnyoshea kidole, ni sisi wenyewe tu, kwa sababu neno futur wenzetu wameita breakfast. Futur ni chakula ambacho mtu anachoanza kula anapoamka, ndiyo futur. Sisi tukaita futari, tukaitohoa, tukaita futari. Sasa shida imekuja sehemu moja, tumeipa futari nafasi yenye uhusiano mkubwa sana na saumu, na kwa sababu ya mazoea yetu tumeifanya futari ni sehemu ya vitu vinavyotushughulisha mwezi wa Ramadhani. Lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotamka maneno haya alikuwa analenga kufanyia umma wepesi na sio shida wala dhiki.
Ukitaka kufuturu, anza kufuturu tende. Maana yake ukipata tende yako moja au tende tatu au tano, ukazila, ukanywa maji, ukasukutua, ukenda kusali, umeshafuturu. Ukitoka hapo sasa unakwenda kula chakula cha usiku. Miji mingine ambayo tumesoma huko, watu wakishafuturu, wakishafungua kinywa wakasali, hawakimbilii kwenda kula, wanakaa tu wanafanya mambo mengine, kama baada ya nusu saa, dakika 45 ndio wanakula tena. Sema atina ashana, leta chakula chetu cha usiku. Yaani wakishafuturu ile wamekula wakaswali, basi wanaendelea na vitu vingine. Baada ya nusu saa au dakika 45 ndio wanakula. Na hichi chakula hawakiiti iftari, wanakiita asha, chakula cha usiku. Utaratibu huu uzuri wake ni nini? Kwanza, ukishafuturu ukapata tende yako au ukapata maji, inakusaidia sana kupata utulivu, kuwa tumbo limekaa vizuri. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema tende ni kwa sababu yale mazingira aliyonayo yeye pale, tende zipo, lakini kuonyesha kuwa ni mtume wa Allah akaleta na maji. Fa in lam yajid falyaftir ala ma, asipopata tende afturu maji. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliamini kuwa hakuna pahala mwanadamu anaweza akaishi bila maji, na Allah akasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumejalia kutokana na maji kila kitu chenye kupumua kipate uhai kutokana na maji. Lengo ya hadithi, hatutaki kusema kuwa Uislamu mwezi wa Ramadhani umetuongezea bajeti. Ni sisi wenyewe mazoea tuliyoyakuta tukayachukua na tunaishi naye. Kwa hiyo mtu anaweza kumwambia mtu nipe futari bwana, leo sina futari, si vibaya, lakini anacholenga umpe hela kanunue muhogo au magimbi au ndizi au maharage au njegere au chakula chochote kile ambacho ni chepesi, na atakushangaa kama utachukua tende tano umpe, ataona unamfanyia istihza na kuomba futari, shekhe, unanipa tende. Lakini hiyo ndio tafsiri ya futari au chupa la maji. Hiyo ndio tafsiri ya futari. Kile chakula kinacholiwa baada ya swala ni chakula cha usiku. Sasa kuna mwingine anakula tende zake, anakunywa na maji, anasema nipikie ugali, kwa sababu hicho ni chakula cha usiku, futari ilikwisha. Hilo la kwanza. La pili, Mtume sallam alijua kabisa kuwa mtu akishinda na njaa, kinachopungua ndani ya mwili wake ni glucose. Ndiye maana akasema tufuturu tende, kwa sababu tende ina glucose, ina sukari, na mtu akishinda na njaa, sukari ndicho kitu cha kwanza kinachoanza kufanyaje, kupungua ndani ya mwili wake. Wallahi, hii ni kheri kubwa ya dini hii, ni kheri kubwa ya dini hii. Ukiufanya Uislamu kuwa ni mgumu, utakushinda. Lan yashudda dina illa ghalaba, hakuna mtu ataweka ugumu katika Uislamu. Allah katuwekea wepesi, isipokuwa Uislamu utamshinda. Kwa Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja kuturahisishia, umekuja kujenga afya zetu, umekuja kutukurubisha kati yetu sisi na Allah, tuwe karibu. Na Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah yuko pamoja wanaomcha na Allah yuko pamoja na watu wazuri. Muhsinun, wale ambao wanatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya uwezo wao na wanaacha makatazo. Aljannatu mushtaqatun ila arba'i nafar, pepo inamtamani sana, inawatamani sana watu wa aina nne. Yaani wanapokuwa wanaishi katika maisha yao, pepo inawatamani hawa wakifa waje kuingia. Kataja wa kwanza, qari'ul Qur'an. Pepo inamtamani mtu ambaye anasoma Qur'an, na huu ni mwezi wa Qur'an. Tuna haja kabisa kila mmoja wetu aweke lengo, atamaliza kiasi gani cha Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu. Usikubali mwezi huu kaisha hakuna ulichokifanya kwenye Qur'an. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwa, hii Qur'ani inamuongoza mtu palipo na usawa. Tunasema tena tuweke malengo. Huu ni mwezi wa Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao Qur'ani imeteremka. Maana ya maneno haya, tuienzi Qur'ani, na kuienzi Qur'ani ni kuisoma, na pepo inatangaza kuwa ninatamani wanaosoma Qur'ani ndio waje kuingia. Basi sisi wavivu tuna shughuli nyingi sana. Siku 30 ushindwe kumaliza hata juzuu 3. Siku 30 ushindwe kumaliza hata juzuu 3. Yaani Ramadhani ishe wewe kusoma juzuu 3. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Qur'ani na saumu vitamuombea mja siku ya Kiyama. Akataja mtu wa pili, qaimu billaili wannasu niyam. Qur'ani inamtamani mtu ambaye anaamka usiku kuswali ili hali wengine wamelala. Ndugu zangu, ilamu anna sharafa almu'min fi qiyami llail. Ndugu zangu, tujue na tuzingatie heshima ya Muislamu, utukufu wa Muislamu ni kuamka usiku. Haiwezekani, haiwezekani kuwa kweli Ramadhani itaishi usiamke hata mara tano, mara tano tu. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima uamke usiku, kwa sababu ndiyo heshima ya Muislamu. Na ukiwa na jambo lako linakusumbua, linakuumiza, linakutia mawazo, sehemu ya kulipeleka ni usiku. Sisi kama watu wa Sunna tunaamini usiku Allah subhanahu wa ta'ala anashuka mbingu ya kwanza, kisha anatoa matangazo, ni nani mwenye njaa nimshibishe, ni nani anayeumwa nimponye, nani mwenye shida nimtatulie. Huwezi kuamka usiku, una jambo linakusumbua, uko peke yako, umekaa kwenye mwanga mdogo hauonekani vizuri, ukainua mikono ukalia, Allah umeniacha, Allah nani ataniokota, Allah, Allah, Allah. Allah anaona aibu, Airudishe mikono yako fadhi. Allah anaona aibu airudishe mikono yako haikupata kitu. Ukilia hapo unalia kwa uchungu. Allah, ukiniacha wewe atakayenipokea nani? Allah, usiponisaidia wewe nani atanisaidia? Allah, usiponusuru nani atanusuru? Allah, na moja mbili tatu, ni wewe Mola wangu, nimeacha kulala kwa ajili yako. Allah hawezi kukuacha. Na wanazuoni wanasema moja ya sababu imewafanya watu wengi waingie kwenye ushirikina ni kuacha swala za usiku. Moja ya sababu ya watu wengi kuingia kwenye ushirikina wakamwacha Allah ni kwa sababu ya kuto kuamka usiku. Kwa hiyo kiamu laili ni kitu muhimu sana, especially katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huwezi kukosa kuamka usiku. Kisha akataja mtu wa tatu, almut'imu ji'an, mwenye kuwalishiza wenye njaa. Watukufu wa Islam, mwezi huu ni mwezi wa kulishizana. Mwezi huu ni mwezi wa kusaidiana. Mwezi huu ni kielelezo cha mapenzi ya Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani. Na sisi walillahi alhamdu tumekulia miji kidogo na Waislamu. Sisi roho zetu tu, roho zetu ni mbaya. Wazee wetu wametukuza sisi, unakuta wanatandika majamvi barabarani, wanaleta futari hapo, nyumba tatu nne mnakula pamoja, nyumba tatu nne mnakula pamoja. Na huwezi ukakatiza mtaa ukafika mwisho wa mtaa eti utapita, haiwezekani. Watu wakuona wanasimama, tafadhali bwana, tafadhali, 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 tafadhali. Wale hawakuwa na uwezo mkubwa, lakini walikuwa na mapenzi. Sisi tumekosa mapenzi, tumeingia mlango wa husda, tumeingia mlango wa chuki, tumeingia mlango wa roho mbaya, tumeingia mlango wa kuchonganisha watu. Sasa Ramadhani moja kazi yake ni kuyatoa hayo maradhi. Hayo ni maradhi ya nafsi. Katika maradhi ya nafsi ni hayo. Mwezi huu ndo kukwangua huo uozo ukasema imetosha. Watu walishizane, watu wasaidiane. Huwezi kumsaidia mtu katatua matatizo yake 100%, haiwezekani. Basi aone. La yu'minu ahadukum man bata shabi'a wa jarihi ala jambihi bata jaya. La yu'minu ahadukum man bata shabi'a, hana imani ya sawasawa mmoja wenu analala usiku ameshiba, wajaruhu ala jambihi, na jirani yake ubavuni hapa, bata jaya, kalala na njaa. Halafu mnaamka asubuhi mnasema ya Waislamu hivi ni matatizo. Sisi ni ndugu, ni ndugu kwa ajili ya la ilaha illa Allah, kwa ajili ya Allah. Katika watu ambao watakuwa na furaha ni watu ambao wamewalishiza wenzao. Na mimi nimalizie, muda wangu umekwisha. Hata wewe unaweza kufuturisha, hata mimi naweza kufuturisha kabisa kabisa. Kwako una friji, chemsha maji, pakia kwenye mifuko, weka kwenye friji. Maji yako 50 tuleta hapa, ukiadhiniwa gawie watu, umefuturisha. Nunua tende, funga tatu tatu kabla ya hadhana, wagawie watu, umefuturisha. Kilo 3 za unga, atengeneze maandazi tu madogo madogo tu, uweke kwenye mkoba wako, ndio ukifika hapa gawa maandazi.
Umefuturisha. Yadul a'la khairu min yadi sufla, mkono unaotoa ni bora kuliko mkono unaopokea. Yadul a'la khairu min yadi sufla, mkono unaotoa ni bora kuliko unaopokea. Muda wetu umekwisha, na kwa sababu tuna fursa, kesho Allah akituwezesha tutaendelea. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Subscribe Masjid Zainabu TV.